Katika kuhakikisha suala la mmomonyoko wa maadili katika jamii linaendelea kukemewa, Jumuiya ya wazazi imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha malezi ya watoto yanazingatiwa kwa sasa kutokana na kukithiri kwa mmomonyoko huo kwa watoto na vijana, jambo ambalo linapelekea kuwa na jamii isiyokuwa na hekima. Hayo yamebainishwa na viongozi mbalimbali wakati wa uzinduzi wa maadhimisho ya wiki ya Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi CCM kitaifa yaliyofanyika katika viwanja vya Shule ya Msingi Inyonga, wilaya ya Mlele mkoani Katavi na kuzinduliwa na Makamu wa Pili wa Rais Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah.
Kuzingatia kauli mbiu ya wazazi isemayo uchungu wa mwana aujuaye mzazi, Jumuiya ya wazazi imekuwa mstari wa mbele katika kushirikiana na serikali zetu mbili katika vita vya kupambana na dawa za kulevya zinazoathiri vijana na watoto wetu. Mmekuwa mkipita kila pembe ya nchi yetu kusisitiza juu ya umuhimu wa wazazi kuwapa elimu na malezi bora watoto wetu yanayoendana na utamaduni, maadili, silka, mila na desturi zetu. Wito wangu kwenu, endeleeni kuwa mstari wa mbele katika kupambana na vitendo vya udhalilishaji kwa watoto na wanawake pamoja na mienendo yote inayosababisha kuporomoka kwa maadili na kuondoa heshima ya Watanzania kwa mujibu wa malezi tulioachiwa na wazee wetu.
Tunakoelekea siko, mmomonyoko wa maadili umechukua nafasi kubwa sana. Tunakotoka na tulipo na tunapokwenda, basi tumeona tufanye kongamano maalumu la kuweza kuyazungumzia haya na hususan suala la malezi, lakini pia na utamaduni wetu, kwa sababu ndugu mgeni rasmi, Tanzania tuna utamaduni wetu, kila nchi ina utamaduni wake, lakini tunapokuendea tunaona kwamba tunatoka nje ya mstari, hususan katika utamaduni wa Mtanzania, lakini pia na Zanzibar tuna utamaduni wa Mzanzibari.
Na kauli mbiu yetu, ndugu mgeni rasmi, iko wazi kwamba ushindi wa CCM 2024 2025, jumuiya ya wazazi tuko mstari wa mbele. Jambo lingine lililofanyika ni kuhimiza juu ya malezi bora, athari za mmomonyoko wa maadili, madawa ya kulevya na vitendo vingine ambavyo vinakiuka maadili ya jamii yetu na vinaenda kinyume na mila na desturi zetu.
Kubwa kama tutapata msaada wa kusimamisha jumuiya iwe kuungana na katibu mkuu wa jumuiya ya wazazi na mwenyekiti wake na makamu, basi jumuiya inaweza kutengeneza sura ya shule nzuri, maendeleo mazuri, nidhamu itakuwepo. Hakuna kitu kama nidhamu. Watoto wanakwenda wanamomonyeka na mambo ya ma-TV na vitu gani vya kisasa, ndio mabadiliko hatuwezi kuzungumzia. Lakini leo tazama kasi inavyokuwa, saluni za wakina mama ni maendeleo, bodaboda zimekuwa ni zaidi, bajaji zimekuwa ni zaidi. Ule uvamizi ulikuwa watu wanaporapora, leo amekwenda ameua mtu bodaboda, amenyang'anywa bajaji. Ilikuwa ni kitu kigumu sana. Chukua kama Dar es Salaam. Jumuiya ya wazazi ni sura ya kipaumbele ya malezi ya Watanzania.
Kutoka Halmashauri ya Wilaya ya Mlele mkoani Katavi, mimi ni Swaumu Katambo.